Shabiki wa Yanga kindakindaki Kibeshe, tumekuja kuzungumzia swala ambalo lina trendi sana mitandaoni kuhusu Haji Manara kuachana klabu ya Yanga. Kwa namna moja au nyingine watu wamelipokea kwa namna tofauti. Yeye hatalipokea vipi? Bwana Kibeshe, mambo vipi?
Bwana fresh, vipi baba?
Good kabisa.
Good mzee.
Heri kabisa.
Heri heri heri.
Yanga ipo matatani.
Jambo la kwanza, yani kabla sijaenda mbali sana. Yani kwanza naomba umma ufahamu na wananchi wote wajue kwamba mimi kama shabiki na mwanachama wa Yanga naunga mkono hoja ya Haji Manara.
Unaunga mkono?
Naunga hoja mkono ya Haji Manara. Kwa sababu jambo la kwanza, unajua siku zote ukweli huwa ni mchungu. Na ukweli mchungu inabidi upokee afu ufanyie kazi. Na siku zote unapopewa ushauri, kwanza upokee afu uchakate kwamba huu ni ushauri mzuri au mbaya. Sijaona kosa la Haji Manara kushauri Yanga au kutushauri pia sisi mashabiki na wanachama wa Yanga. Nini kifanyike? Nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. We imagine, fikiria, tangia Yanga tumetolewa klabu bingwa mpaka leo hii Yanga haijatoa statement ya kusema bwana tunaomba radhi kwa mashabiki yetu na wanachama. Safari hii tumefeli, tunajipanga kwa wakati mwingine. Maajabu yaliyotokea na ndio kitu ambacho hata mimi kama mwanachama na shabiki wa Yanga kilicho nikwaza na kunikera. Yaani baada ya mechi tumetolewa kabisa, yani tushatolewa kabisa. Baada ya viongozi Yanga waongee na sisi mashabiki au wanachama, bwana hapa tumefeli.
Yanga kapiga.
Mwisho wa siku wao ndo kwanza wanaanza kutangaza mechi ya dabi. Sasa mbaya zaidi kutangaza mechi ya dabi sio mbaya. Kuna mechi hapa ya Namungo, tukitoka Namungo na mechi nyingine tutacheza. Yaani mpaka tutakuja kucheza na dabi, manake dabi itakuwa mechi ya tatu. Badala wazungumzie hizi mechi mbili wameruka mpaka kwenye dabi. Nini maana yake? Maana yake wanakuja kutupumbaza sisi, watuone sisi wapumbavu, watupumbaze kwamba tumetolewa lakini tuna nafasi nyingine wa kuifunga Simba. Lakini sasa hivi mimi ninachowaza na ni wazindue mashabiki wenzangu. Yanga sasa hivi hatuwezi kulilia tena ubingwa au tuwezi kulilia ushindi wa kuifunga Simba kwa sababu Simba tunajua kwamba tunawafunga anytime, hilo halipingiki. Sasa sisi ni sasa hivi Yanga inabidi tuangalie kwamba tumefanya nini kimataifa. Yeah.
Mnaangalia mmefanya nini kimataifa. Kwa hiyo unahisi kwamba Bugatti kile kitu alichokisema kwamba kusajili miezi 6 wachezaji sita nane, ndio maana consistency ya wachezaji ya performance pia inapungua kwenye timu na viongozi hawalioni, wanawafurahisha tu na kuwapumbaza mashabiki kama nyinyi.
Tena mimi ndio maana nikatangulia kusema naunga hoja mkono ya Haji Manara. Hiyo ni ukweli kabisa ambao haupingiki. Na wenye kulifahamu hili ni wale ambao ni wapenda soka au nini wanaojua mpira, lakini wale wanaoongea kwa hisia au wanaongelea mpira kwa hisia. Unajua kuna vitu vile tunashindwa kuvitenganisha. Unapoongelea mpira au kuuchambua mpira, acha hisia pembeni. Ongelea, chambua soka, ongelea mpira, sawa. Haijalishi timu yako, timu nyingine, unapoongelea tu kwenye mpira, sawa. Wewe ongea kwa soka, yani ongea kwa ufahamu, usiongee kwa ushabiki au kwa hisia. Ukiongea kwa hisia kwamba mimi shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga, siwezi kuongelea mabaya ya timu yangu au siwezi kuongelea kuikosoa timu yangu. Huo sio mpira. Tunakuja hapo na kuja kuongea ushabiki unazi au tunakuja kwa maana nyingine ushabiki machawa. Mimi katika maisha yangu, mimi naipenda Yanga na mimi ni mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga kindaki kindaki. Yaani uniambie kitu. Na sometimes watu ukinifuatilia ilipo Yanga na mimi nipo. Nilipo Yanga ipo, lakini uwezo ukanikuta siku moja naongea kitu ambacho yani kwamba Yanga imekosea afu nikaitetea. Au Yanga imefanya vitu vizuri nikaikosoa. Siku zote mimi nanyooka kwamba Yanga imefanya vizuri naisifia, imefanya vibaya naikosoa. Na huo ndo mpira. Ndio maana nikasema tusiongee mpira, tusichambue mpira kwa hisia. Yaani kwamba eti kwa sababu mimi shabiki wa Yanga eti niongelee vizuri hata Yanga. Inakuwaje? Kwa hiyo Haji Manara alikuwa yupo sahihi na yupo sahihi na namuunga mkono, naunga mkono hoja. Imagine, hebu fikiria kama alivyosema kwamba kila mwaka lazima tusajili wachezaji wapya. Sasa hebu 6 7 8. Sasa hebu fikiria msimu huu Tumesajili Doumbia, tumesajili Ekua, tumesajili Balakonte, wako wapi mpaka dakika hii? Hawapo. Ina maana Yanga walifanya usajili kwa sababu ya kwenda kuwatoa kwa mkopo? Hawezekani. Simba wenzetu sione wapumbavu waliofumua kikosi chote wakaingiza, yani wakafumua kikosi chote wakaingiza ingizo jipya. Tusione wapumbavu, waliangalia kwa sababu mchezaji unaposajili hasa wa kimataifa unamleta ili aje kufanya mazuri katika timu yako, lakini mwisho wa siku ndo kwanza anakuja kukaa benchi. Kwa nini unamng'ang'ania? Alafu isitoshe unalipa mshahara mkubwa. Hebu angalia mchezaji wa kimataifa, kuna mchezaji analipwa mshahara chini ya milioni 10? Hayupo. Kwa hiyo ni kuanzia milioni 10 kwenda juu, milioni 30, milioni 28, milioni 17, hiyo ndio mshahara wa chini mchezaji wa nje. Wachezaji 12 kwenye timu wanasajiliwa. Pesa, yani pesa ambayo sometimes kwamba ingesajili wachezaji hata watano kama alivyosema Haji Manara, ambao wa kimataifa kwamba hawa timu first 11 inaenda. Kama sasa hivi swala jingine linalonikwaza zaidi, kwa mfano kama ukiangalia katika kikosi chetu, ukimwangalia Pacome, Pacome amerelax. Kwa sababu gani? Hana mpinzani. Ndio maana unakuta sasa hivi Pacome anajikuta star, yani hata anacheza mpira, yani acheze ile kupambana kwamba hii namba nikifanya masiara kuna mchezaji mwingine. Anacheza, ana relax anytime, anatoka Avic Town muda anaotaka yeye, anaenda kula bata. Tunaona, ndio maana unakuta sometimes kwamba Yanga haifanye vizuri. Sasa lile viongozi hawalioni, au sio? Waseme si wanachama kutomba radhi bana, safari tumefeli kwa sababu moja au nyingine. Tunaona wao tutupombaza wanakuja kuongelea dabi. Hai make sense. Yeah.
Na dabi imepelekwa Zanzibar, ambayo imezua maswali mengi sana kwamba kwa nini dabi imeenda Zanzibar, lakini tukasikia hoja ya Manara kwamba hata dabi wangeipeleka wapi kama kumfunga na kufungwa kwa Simba huko Zanzibar. Yanga pia ilishakufungwa na Simba, lakini Yanga wameipeleka mechi Zanzibar, hawajajua nini maslahi yake. Wewe umeonaje ili kwako wewe?
Yaani mimi ninachokiona kwa Yanga kwenda kupeleka mechi Zanzibar, sio mechi ya dabi tu, mechi zote. Hapa kuna kamchezo fulani, yani unatoa mpira unaingiza siasa. Huo ni ukweli. Yani kwamba tunatoka kwenye mpira uhalisia tunakuja kwenye siasa. Nini namaanisha? Hebu fikiria, wewe uliona timu gani ya Zanzibar inakuja kucheza Tanzania bara? Niambie, timu gani ya Zanzibar inakuja kucheza Tanzania bara? Lakini mwisho wa siku unaona Yanga, au nikuulize tu kitu kimoja. Wewe ushawahi kuona Simba wenzetu wanavuka maji wanaenda kucheza Zanzibar? Mechi yoyote iwe ya kirafiki, ya klabu bingwa, mechi ya ligi kuu ushaona? Haijawahi kutokea, ni Yanga pekee kidogo na Azam. Sasa Azam siwezi kulaumu, ni kwao, lakini mwekezaji wao kule ni kwao. Lakini sasa hii sisi Yanga kila mechi Zanzibar, kila mechi Zanzibar, kila mechi Zanzibar. Kwa maana hapa kuna siasa inatembea ndani ya mpira. Hilo la kwanza.
Wanapaitwa Guantanamo.
Hilo la kwanza. La pili, umeelewa ndugu mwandishi, Zanzibar kupeleka mechi ya Zanzibar yoyote kuanzia zile mechi za kimataifa, hii mechi ya dabi inayopelekwa, yani ni hasara kwa klabu.
Unasema
Ni hasara kwa klabu.
mechi kupeleka Zanzibar zote ni hasara.
Viongozi ni hasara kubwa, na nachokuambia namaanisha. Nikwambie kitu?
Hasara inatokea wapi?
Yes, nikwambie kitu. Mechi zote zinazochezwa Zanzibar, mimi huwa naenda, natumia pesa yangu kuanzia tiketi, nauli, kila kitu. Mimi naenda Zanzibar, malazi, kula kwangu, narudi huku. Ni mashabiki katika mashabiki 1000 wanaosafiri kutoka Dar kwenda Zanzibar. Nielewe, katika mashabiki 1000 wanaosafiri mechi yoyote, unajua wewe mashabiki wa Yanga kwenda Zanzibar kuangalia mechi yoyote, unajua wewe mashabiki ni 20 kushuka chini ndo tunatumia pesa zetu, lakini mashabiki wote wengine wanakatiwa tiketi, wanaandaliwa sehemu ya kulala, wanalipiwa malazi, yani kila kitu wanachokijua wewe, kwa maana wanalipiwa na uongozi wa Yanga. Na ndio maana unakuta kuna mashabiki wanajiita influencer, yani 99% wale ni machawa wa Yanga na hawawezi kukosoa wanapoona Yanga inafanya vibaya. Kwa sababu gani? Wao wana manufaa, wananufaika, wanafaidika.
Wanafaidika.
Na ndio maana nikasema kwamba mechi ya Yanga yote inapelekwa Zanzibar ni hasara kwa klabu. Umeelewa? Na kwa nini Yanga wanang'ang'ania? Ni hapa kuna siasa ipo katikati. Huo ni ukweli 100%. Kuna siasa. Ingekuwa nje ya siasa, Yanga wasingekubali kwenda kucheza mechi Zanzibar kwa sababu ni hasara. Nikwambie kitu, Wazanzibari kwanza hakuna watu ambao hawakubali mpira. Kwa sababu mechi zote unajua, hebu fikiria mechi ya klabu bingwa Al Ahly na Yanga, Yanga inatakiwa tushinde, tusonge hatua inayofuata. Yaani tunaisaka hatua ya kwenda robo finali. Mashabiki wamejaa upande mmoja, upande mwingine hamna mashabiki. Kiingilio shilingi 5,000. Hebu niambie kuna mashabiki wa mpira? Na asilimia 85 ya mashabiki ambao waliingia ndani ya uwanja wote wametoka Dar es Salaam au wote walitoka Dar es Salaam. Kwa hiyo huoni kabisa kwamba ni changamoto. Ndio maana naposema kwamba ni hasara, na ndio maana nikasema naunga hoja, naunga mkono hoja ya Haji Manara, ni sahihi kabisa. Leo hii mimi napoongea siwezi nikatoka Kigoma nije Dar, nauli shilingi ngapi mpaka Dar, nikati tiketi mpaka Zanzibar. Huo ni uongo. Angalia wakazi wa Dar es Salaam wenyewe wanashindwa kusafiri kwenda Zanzibar. Walio wengi, ukiona wengi wanaenda wanalipiwa kila kitu na viongozi wa Yanga. Na uhakika 100% ndio ipo hivyo. Kwa hiyo yani ni hasara, hasara, hasara.
Ni hasara, hasara, hasara. Kwa nataka kuniambia kuna namna viongozi wa Yanga ikiwemo Engineer Hersi pamoja na makamu wake wameshindwa kuangalia maslahi zaidi ya klabu, zaidi wameangalia siasa kama wewe mwenyewe unavyosema.
Sahihi kabisa, 100%. Unajua.